Kama mechi ile minong'ono mingi ni hat trick ya Fiston Mayele. Yaani hat trick ya Fiston Mayele ilikuwa kama ni ile Laiza alichimbaga nini kupata hela nyingi.
Tanzanite.
Ni kama Tanzanite kwa Yanga. Yaani watu walisahau vitu vyote. Ilikuwa ni hat trick ya Fiston Mayele.
Ya Mayele.
Yaani watu walisahau kama Ngassa ameshawahi kufunga hizo. Mara tatu amefunga kipindi cha nyuma, lakini ilikuwa ni kama Tanzanite ya Laiza, kitu ambacho pia kilipeleka minong'ono mingi ambayo ikawa na controversy kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Kusema ukweli, ushindi wa Yanga, ushindi wa Simba away umesahaulika kwenye ile siku kwa sababu ya msukumo hat trick ya Fiston Mayele, kitu ambacho mimi sikukipenda sana. Yaani ni kama historia ya Tanzania ndio imeanza kuwekwa na Fiston Mayele kufunga magoli matatu kwenye mchezo mmoja. Wakati nakumbuka 2014 Mrisho Khalfan Ngassa alifunga hat trick kwenye ushindi wa magoli 7 hapa nyumbani wakiwa wanacheza na klabu kutoka Komoro. Lakini pia Mrisho Khalfan Ngassa alifunga hat trick nyingine kule Komoro kwenye ushindi wa magoli 5-2, ilikuwa ni 2014. Nakumbuka pia 2016 Mrisho Khalfan Ngassa alifunga hat trick nyingine hapa kwenye ushindi mwingine wa magoli 6 dhidi ya klabu ya Etoile alifunga hat trick, alifunga magoli 4 lakini hat trick ni moja tunahesabu. Mwisho huyu hapa ni Ngassa, kwa maana yake hapo kihesabu ni kama hat trick tatu. Lakini pia hiyo 2016 Kible Cheche wa Azam alifunga hat trick dhidi ya Bidvest kutoka nchini Afrika ya Kusini, na klabu ya Azam ilivuka iliondoa Bidvest kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo historia ya hizi hat trick Mayele mwenyewe bado hajafikia historia ya Mrisho Khalfan Ngassa. Ngassa alifunga takribani mara tatu katika michezo mitatu tofauti, lakini Watanzania wote tulisahau, tuliona sasa Fiston Mayele ndio mchezaji pekee wa kwanza Tanzania kufanya hivyo na haikuwahi kutokea katika nchi yetu. Na hii ipo ni kwa sababu watu wana branding sana wachezaji wa kigeni kuliko wachezaji wa Kitanzania. Mimi naendelea kupambania sana majina ya wachezaji wa nyumbani, na wao naamini ndo wachezaji ambao sisi tunatakiwa tuwaongelee sana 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 sana. Lakini vile vile kwa nini nazungumza hivi ni kwa sababu Iza Patrick Mwenda baada ya kutokuwa na performance nzuri kwenye mchezo wa ligi dhidi ya KMC, yaliongelewa maneno mengi sana kwamba ni wachezaji ambao wanatakiwa wacheze timu ndogo tu. Nikaa najiuliza, hao wachezaji wanatakiwa wacheze timu kubwa, wanatakiwa watoke huko Zambia, watoke Kongo, watoke South Africa. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wa ndani wanashindwa kupewa hiyo credit. Sasa Fiston Mayele baada ya kufanya hilo tukio, basi kila mtu akawa ananifuata kuniuliza, hivi ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat trick kwenye klabu bingwa? Nikaa najiuliza. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumeshamsahau tena Mrisho Khalfan Ngassa, si ndio? Tumeshamsahau Kible Cheche kutoka Azam. Kwa hiyo nahitaji kuona hicho kitu hata kwa waandishi wa habari wengine na wanamichezo wajaribu basi kutupa hizo historia kama kina Ngassa wameshawahi kufanya hivyo vitu kwa ajili ya kuweza kutengeneza credit pia kwa wachezaji wa ndani. Leo inawezekana kwa vijana wadogo ambao walikuwa wanafuatilia mtanange ule wanaweza kahisi kwamba Fiston Mayele ndo mtu wa kwanza.
Sawa. Sawa.